Breez Online TV, the world comes to you.
Mimi naitwa Kaimu Kamishna Jenerali Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Madawa ya Kulevya James Kaji. Leo tarehe 8 mwezi wa 10 tumeiteni hapa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Madawa ya Kulevya kwa kushirikiana na Ofisi ya Mashtaka, Jeshi la Polisi, Idara ya Usalama wa Taifa na Baraza la Mazingira. Tumewaiteni hapa leo kwa ajili ya uteketezaji wa madawa ya kulevya ambayo jumla ya kilo kwa heroin ni kilo 120.9 na kilo 70.9 za cocaine. Katika kilo hizo 120 kuna kilo 63.7 ambazo kesi yake katika kilo zote 100 katika mzigo tunaoteketeza leo ni jumla ya kesi 35 zilizoamriwa katika mahakama mbalimbali. Na katika hizo kilo 120 tuna kilo 63 ambazo zilikamatwa Mtwara na kesi yake imeamriwa tarehe 27 mwezi wa 9 2019, na mzigo ulikuwa kwamba uteketezwe Tanga, lakini ibidi utekelezwe hapa. Kwa hiyo jumla ya kilo hizo tunazo 120.9 ni heroin na kilo 70.9 cocaine. Mzigo huu kwa mfano wa kilo 63 ambao mzigo wa kilo 63 watuhumiwa Mwinyi Kitwana Rajabu na Ali Hamduni Hamadi walikamatwa mkoani Mtwara na tayari hukumu imeshatekelezwa. Utekelezaji huu unafanyika katika kiwanda hiki kutokana na mazingira kwamba hapa ni salama zaidi kwa mazingira, kwa kuangalia afya za walaji na afya za wananchi, ndio maana tunafanya uteketezaji hapa. Lakini pamoja na hayo, kwa mujibu wa sheria ya kudhibiti na kupambana na madawa kulevya, tunatakiwa kabla ya kutekeleza kuwe na amri ya mahakama ambapo kesi zake zinakuwa zimeshatimizwa. Kwa hiyo nitoe ombi kwa wananchi wazidi kutoa taarifa ambazo zitatusaidia kuweza kupambana na hili janga, na nitoe onyo na nazidi kutoa onyo kwa wasambazaji, watumiaji na wasafirishaji. Nazidi kurudia tena, Tanzania si salama kwa sasa hivi, si salama kwa biashara hii. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anajitahidi kujenga nchi na uchumi wa nchi, serikali ya Tanzania, serikali ya viwanda, lakini matokeo yake watenda kazi ndio hao tunaona mateja. Kwa hiyo tukikamata wewe ni mhujumu uchumi na ni muuaji. Napenda tena kutoa rai kwa wananchi wenye mapenzi mema, mzidi kutoa taarifa. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Leo hii tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2019, kwa mara nyingine tena kama ilivyofanyika mwaka 2015 mwezi wa 10 kabla ya uchaguzi, tunateketeza dawa nyingine za kulevya kwenye kiwanda hiki cha Kisutu Mwanza. Jumla ya kilo tulizoteketeza ni kilo 70.968 za cocaine na kilo 120.92 za heroin. Ukizijumlisha zote kwa pamoja ni kilo 192.88 za dawa za kulevya hizo aina ni cocaine na heroin. Lakini dawa hizi ambazo tumeteketeza zilitokana na kukamatwa kwa washtakiwa mbalimbali, ikiwa ni kazi ya jeshi la polisi, mamlaka ya dawa ya kupambana dawa za kulevya hapa nchini na wadau wengine, ambao kwa nyakati tofauti waliwakamata washtakiwa. Ofisi yangu na ofisi ya mashtaka kaendelea kuendesha kesi mahakamani. Nawashukuru watu wa mamlaka ya madawa ya kulevya, jeshi la polisi na wote walioshiriki katika kuhakikisha washtakiwa wote wanakamatwa na wananchi waliotoa taarifa sahihi zilizopelekea washtakiwa wakamatwa. Aidha, mahakama ambayo kwa upande wake imefanya jitihada kwa kuhakikisha kwamba imeweza kufanya tathmini ya ushahidi uliotolewa na kuhakikisha kwamba washtakiwa wanahukumiwa haki yao. Katika kesi hizi kulikuwa na washtakiwa 39, kati ya hao 26 wamehukumiwa kifungo cha miaka 20 na wengine kifungo cha maisha. Kati ya hizo kesi 4 washtakiwa walifariki kabla kesi zao hazijakamilika. Mmoja wapo ni yule ambaye alikuwa anajaribu kutoroka pale mahakama ya Kisutu, aliyeruka ukuta akapiga risasi. Na kati ya hizo mshtakiwa mmoja peke yake ndio aliyeachiwa huru kwenye mahakama.
Sasa hizi tunazoteketeza hapa ni kwa mkoa wa Dar es Salaam peke yake, zile zilizosikilizwa Mahakama Kuu ile pale Kivukoni na Mahakama Kuu kitengo cha rushwa na uhujumu uchumi pale Law School, na kesi moja ambayo ilihukumiwa wiki iliyopita Mtwara, ambayo yenyewe ilikuwa na kilo 63.1555 ya kule Mtwara. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba hizi kilo zote ni za mikoa miwili, bado Kilimanjaro na bado maeneo mengine. Niendelee kutoa wito wa Tanzania na watu wengine wote, ni vizuri wakajihusisha na biashara halali na sio biashara haramu. Nchi yetu si nchi ya mateja. Hatutaki kuwa na mateja, tunataka kuwa na Watanzania wenye afya ya akili ambao wanaweza kuitumikia taifa lao. Nanyi waandishi wa habari, basi mnalo jukumu la kuhakikisha kwamba mnawaelewesha wananchi. Si busara kujiingiza kwenye biashara haramu yenye lengo la kuteketeza taifa letu, kwa sababu hilo linafanya watu wanakuwa mateja, wanakuwa majivu, madhara yake ni makubwa zaidi.
Asante sana. Miongoni mwa wakina uchumi
Kesi hizi ambazo zimeisha dawa zake tunaziteketeza ni za kuanzia 2016 mpaka wiki iliyopita, kesi moja ya Mahakama Kuu Mtwara, nyingine zote hapana. Na hapa tulipo hujasikia kwamba kuna watu wameomba msamaha kwenye Mahakama Kuu kuhusiana na kesi za dawa za kulevya. Kwa hiyo dawa za kulevya bado tunaendelea kufanyia tathmini kwenye eneo hilo, kama watahusika au watahusika, hilo ni swala jingine.
Napata namba 4 ya mwaka 2017, mshtakiwa alikuwa Lilian Jesus Fortes. Kwa hiyo hiyo ni cocaine hydrochloride kilo 2.38.
Sasa tukiachana na hivi, nataka kuweka itapeperuka. Hilo kama sema nipige hapa alafu naweka pale. Huko kutana hivi itakuja kubaki hapo.
Itamwagika.
Itamwagika hapo, utajikuta limebaki.
Weka ndani. Sibeki pia na chombo. Namba 5. Namba 9. Tunakwenda kwenye kesi namba 5 ya mwaka 2018 ambaye mshtakiwa ni Remi Gerard Sibuka na mwenzake. Ilikuwa ni heroin gramu 219.45.
Ndio nani mali yenyewe wauzaji wa kwenu wenyewe, si ndio? Wauzaji wa kwao wenyewe.
Ukae pembeni bwana.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.